Mwanaume anafika na tulikuwa na roho ya kuongea bo. Vipi?
Ah.
Nakuita wangu
Ngoma.
juu ya kukuexpliquer masituation yenye tuko tunapitia huku kwetu lukia kutafuta maisha. Na hiyo kila mtu na objectif yake yenye ilimleta huku.
Ndio.
Unajikuta ulipanga jumua kule kumkini juu ukiwa vifaa huku, peut-être Mungu akipenda unafaa kile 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 kilikuleta. Unayo peut-être Mungu akisema tena sio oh, haina vile vile ule wenyewe ulikuwa utakia jikuta vyenyewe vilikuleta kule na viona kia kwa huku ni vitu mbili vinaachana. Tel que mimi mwana nilikuwa nakuya juu nisome, mais nakia kupata saa hii idée yenye niko nayo haita ni accorder kusoma bo. Kama itani accorder kusoma nitasoma, na kama tena haita ni accorder peut-être siwezi kusoma. Idée ni kusema nini yenye napenda nikie nifae huko batu benye biko banasouffrir na maréalités mukea mais biko nashindwa kufanya nini kuisema. Unajua sasa kama mtu unapata place yenye unapasha kusemea kitu utakisema. Na tuko na mamédia za mingi zenye ziko za mnene mu Lubumbashi humu. Mamédia ingine niko ya mnene auta yakanyakaka ako au yafaa kwa 500,000 kumkono. Tuko na mamédia zingine zenye hautakanyaka ako ona na $2000. Unaona maniveaux zinazidiana. Sasa nikakomprendre kusema pour que si benye hatuna na kitu na sie tuanze kutengeneza kitu yenye itakuwa na permettre watu wanasema réalité moja hivi, et puis mtu anakia anaikutia pale kusema huyu mtu anashindwa kuniambia mie, mais vile gisi alishinda kuniambia anaenda kuisemea wasi ku réseau. Un jour nitashikia kule video nijikute kwa mandoa ingine kwa naharibika, kwa maburafiki kwa naharibika, unaona, mais mtu anashindwa kuambia mtu kweli, na makazi kwa naharibika, unaona, unakuta tu nduku ulimweka pa kazi yuko natumika mbaya, unakuta tu nduku ulimweka pa kazi anza tu kuharibisha kazi, unaona, anza tu kula kula makuta en désordre. Mena nikakomprendre kusema kusaidia wale watu wa vile tunatengeneza hii media soit tuseme hii chaîne YouTube yenye nilifungula ça fait déjà une semaine. Nikasema kama wale watu wenye watakuwa naweza batakuwa napenda akia aseme réalité yenye anashindwaka kuambia mtu mwenye iko naye. Unakuta hata mtu bibi na bwana, mais bibi iko na réalité yenye anapendaka ambie bwana, anashindwa kumwambia. Mais bwana naye iko na réalité anakuwa amwambie bibi, anashindwa kumwambia. Sasa inafanya hii inampermettre kia kuachia hii réalité hapo, kusema hata kama kile kitakuwa tena kikue, mais ya maana akuya yua réalité yenye mimi nakuwaka nayo mroho. Unaona, mtu anaweza kuya hapa iko wa kuvoyager. Kuna ama système yenye pia leo mtu atavoyager mais hata ambia voisin, unakuta lumwa ile inamlumaka voisin. Mais lumwa anapenda nini, aanze kuwa na mlaka mais hayue gisi ya kumlaka. Unaona, mais anakuya hapa anasema nini, voisin, mie nitatoka nitaenda, peut-être utakia kukutana na hii video na mimi nitakuwa nishaenda. Mais nipenda kuambia kama huko kwenye nitaenda usikie kustuka na kwa nini naenda na siukulaka. Ni kama kikuta video uta comprendre que tokaka vile bila ukulaka sur base ya kuko makozi fulani yenye inanikatazaka kukwambia. No. Hata haina tu voisin. Kwa luma bibi na bwana. Bwana na voyageaka tu hivi bibi ayo. Bwana bibi naye anatokaka tu hivi bwana ayo. Kumbi kuko réalité derrière ile anashinda kumwambia. Na kama anakia pale fashi atamwambia. Unaona? Na kama unakuya hapa ni vitu vyenye viko vya bure bure. Unajua. Haina ya mimi si lombe makuta. Sauf que nilisema pia nifasi yenyewe nitakuwa naleta juste mai. Kama ni mai, mtu atakuwa anakunywa mai. Kama mtu uko nasema, unajikutana pamoja kwa unakauka. Unaona? Hata tu wewe kama utaanza kusema utakuta comprendre que mwili uko nakauka. Ndio maana nitakuwa naleta mai. Ni juste ya kuuza bouteille 1000 francs.
Una participer kwa émission. Unaona? Nitauza mwe ma chaise mbili yenye itakuwa un peu responsable, haina tu ma chaise ya désordre, hapana. Ni vitu ifo niende kesho lundi muvi pate mabiti yenye itakuwa responsable, yenye itakuwa nabakia pale kunyumba kwenye, na inabidi nipate mtu mwingine mmoja mwenye atafanya nini, atakuwa derrière mie juu ya kunisaidia kunyangula vile vitu. Pia naye hapa ni affiche, nitatengeneza affiche. Nishaongea déjà na ule mtu wa kutengeneza vyote vyote, logo, affiche na maréalités zote zingine watu watabijua. No, kuko mtu mwenye anakalaka na réalité yake ya kwambia voisin, anashindwa kumwambia. Kuko mtu iko na réalité yake ya kwambia mzazi wake. Unaona, unakuta mtu iko naishi na bibi, mais mzee anakuwa siko na menacer, mais kuko ka réalité kamwa kenye anapendaka amwambie mzee, malgré haitakuwa mu cadre ya kumkosea heshima, mais ni mu cadre ya kumwambia mzee kile unafaka umerite tena kufa juu utakuta mzee wa mtu kwa mwanamke kwenye mtoto wako alioa, mtoto alioa, mais wewe tena mzee unakuwa naendaka lumwa bila kuwalaka, asima utakuya, unaona, unakuwa naenda fasi lumoya, jua nini, unaenda tu na ba surprendre tu, puf, unachomoka. Utakia kukuta lumwa bibi wa mtoto mango hana nao kumwili, itakuwa ranjeje? Unaona, utakia kukuta lumwa hivi ashaka hata lumwa kuya anakuta lumwa mtoto wake biko na mbeba usati, yeye mtoto wake anabeba bibi. Sasa yeye mzee ana comprendre kama se hii haina tena mapendo, ni kuniuya mtoto wangu. Unaona, mzee akawa anatangaza kule se bwana, mtoto wangu yuko na mloka huko, yuko na muua sana. Sasa jinsi amwambie mzee asema kukuya papasi leo nakuyaka unafaka mbaya, anashindwaka. Unaona, mais sana anapita hii fasi, anapata ile temps, amwanchia mzee kwa message asema, mzee, mimi naomba tena kwangu uko unaniambia hapa ukuye. Juu ukiona unaona mtu maana ashindwa ba mingi ndio nasufiri juu ile nini, ile difficulté kwa watu wengi. Hata wewe na mie tukikuwa fasi moja, hata mimi unafaa kibaya je, utashindwa kuniambia kio lumoya jua kwa nani? Ah, bwana huyo, ah, Luma hapa nikimwambia atashirika. Luma hapa nikimwambia ataleta tu vita. No. Mais kama unaleta hii idée wale watu webiko na souffrir juu ya ma réalité fulani fulani, batakuwa nafani, batakuwa napata ile temps ya kupasser message moja hivi. Uko mtu iko mu église mais banamuoneaka, unaona, tel que ukiangalia banamuoneaka anafanya nini? Anawekewaka tu fasi moja tu hivi yenye iko buchafu buchafu, jinsi ya kusimama aiseme hataweza. Mais kama anafika pale fasi inamupa ile uhuru ya kusema hapa watu kwa bana hako, mimi nitaacha réalité mwa hapa yenye nitaenda lwangu, kama atakia kuiona seni ya mbaya bataya vile watafaa, mais kama ya maana nishatosha kirefu roho. Na zambi munene ni ile kubakiaka na hasira na mtu na unayua uko na uwezo wa kumwambia, mais unashindwa kumwambia, ni zambi. Unaona? Ndio maana hata hapo ukiangalia ma questions zenye nitakuwa na poser mtu kama nakuya, eh? Kuko 12 questions yenye itampermettre aniambie, yenye itampermettre aniambie kuhusu arrivée yake. Ukiangalia hapa première question nauliza kuhusu urafiki. Unakuwa wache message juu ya rafiki, atasema hapa. Deuxième question, unakuya wache message juu ya familia yako, huko bitu yenye batu biko napitia, eh? Unakuta tu mtu akalake na vua kunini kufamie, mais iko na vya kusema, mais akala iko na bisema bakale mkumconsidérer kana biacha kurezo hivi papa, unasikia kumbe mtu fulani iko na souffrir huku, unasikia, na batu lumwa familia yake ni muhimu héritage, unaona. Mais ça leta itaona ile video itamsaidia huyu mtu familia yake ilimkula héritage, twende tufuatilie mambo. Kumi batu bamoya biko naonewa, batu biko na baonea muma droit zabo, na unakuta banafanya kama vile sa mzee aisha kufa, baloko yake tu na mzee banajibebea tu bitu en désordre, unaona.
Bwana.
Na orpa vitu vyenye vilibakia vyenye mzee aliacha mepasha vya mtoto vya watoto yake na bibi.
Unaona? Mais unakuta message ya famille, ule mtu ataintéresser famille yake, atakia juu ya famille. Kuko message juu ya mzazi, si ndio tena nitoka mkuexpliquer hapa na kusema bazazi bama biko nakuya mu manyumba abafai abaoneshake batoto ase nitakuya kwako, na ni mubaya ile kwenda kwa mtu bila kumwambia. Sawa mama, mtu avalake luma nguo au tayuo, jua na yua lwake aishana kwa yeye na bibi yake. Bibi yake ni kwa hana na nguo haimdéranger biko mwabo na surtout kizungu hii. Mais wewe tu unakuta mtu unatoka kwako unaenda kwa mtoto bila kuambia mtoto asema nitakuya, ni erreur. Unaona, huko ingine enye message ya kwa mzazi si ndio ile tuishafata message ya kuhusu batoto, tes enfants. Donc we mzazi uko na message yenye utaachia batoto yako, Una message utaachia batoto yako par rapport na héritage yenye uko nayo, basi kiye kubaonea un jour, mimi hapa ningali mzima, message yenye naachia batoto yangu, héritage yangu vile gisi itakuwa nyumba fulani iko fulani ni ya mtoto fulani. Unaona, mtu ana expliquer déjà hiyo kama hata alikuwa na nyumba tatu ana vile gisi kama ana na babibi wa trois batoto yake ana vile atabagabula pour que kama yeye akikuwa hana hapo
Sio makelele.
Bisikwe makelele, video inakuya nini inakia kutémoigner. Unaona, kuko hii message ya ex, ya les gens où akiita ex wake apoke yake, na unakuta unaona ex aliachanaka naye, watu biko na maroho ya mbaya, aliachanaka na ex, anamwachia mimba, anayetoka nenda anakuwa iko namuita kila numéro ana bloquer, kila numéro ana bloquer, na anapeleka ile réalité kwa kufamia ya bwana mwenye aliacha namuweka mimba. Familia ya bwana inakuvile mtoto wabo na ile maneno inaishia pale. Mais kama mtu alikuwa kuacha hii message ku réseau, l'État yenye tuko nayo inajeshimia na ni l'État yenye inayua kufuatilia, batakia wanafanya banafuatilia ile mambo ya kusema kumbi mtoto wabo aliacha nafanya hii kitendo na bale wakafurahi tu, mtoto wa watu ateseke vile na mtoto wao anaenda, batakia wanafata juu kwa watu biko wanasouffrir vile ana na kwenye atapelekea ile info, Inamtesa vile anakufa nao muro. Huko hii message ya pasteur ndio tena hii kutoka nikwambia hapa. Mtu pasteur mwenyewe anakalala wake iko nachagua watu. We kala hapo, we kala hapo. Njoo na vile wale bantu waka.
Ah, toa.
Na ropa ile ni mbaya mu église. Malgré mtu atoe, malgré mtu asitoe, mais ile kitendo ya kuchagua chagua batu ni mbaya. Kwa mwenye iko na muluma kuro anashindoka kuisema. Mesa tapita pa hii fasi anasema ni kama mbwai iwe mbwai, anaacha na mwanga réalité anatoka nini. Na ipi maéglise zenye ziko kupembeni, sasa batu bakubwa benye biko kupembeni banaessayer mpe kufuatilia ile fasi na banafanya nini, banadonner mpe conseil pa ile fasi ya kusema ile fasi kumbi ndio hivi, unaona, kumbi ile ina église bwana. Unakuta tu mtu ashindaka kusema se hii église bibi yangu mie pasteur anapitaka naye, unaona, mais ataisema je mu église hawata mcomprendre, anakuya huko wewe ni leta munifuatilie mambo bibi yangu huku pasteur ndio ashakuwa naye patch banafata bakifata bien bien banakuta mapreuves ziko na bibi wa mtu, tia pasteur ndani ile na tena église bata ex watafuatilia non. Kuko hii réalité ya baartiste ba mingi, unakuta ba artiste banakuwa tunakala tu tena buchi, unaona, artiste iko nafaa chanson aisha shusha nguo yote, artiste iko nafaa chanson acomprendre tena asema batoto yangu wala batoto yetu banafaka nini, banafataka bitu vyenye anatengenezaka juu kama kwa artiste ni mtu mwenye una remplacer rôle ya pasteur. Kama unakuwa artiste donc ni même rôle na pasteur lumoya, kama unafuata bien juu ni mafundisho ile unatosha, Kuko batu wenye wangalaka na maréalité ya kuambia ba artiste na babambiaki no. Sasa atafika pa hii fasi atafanya Atamwambia artiste asema mamiziki zako tunazifataka na mnaimbaka bien mule ndani kama ni audio, mais tunakia kuangalia tena mavideo hivi bwana, mwanze kututengenezea hako no. Hatuko tunafata video juu ya haribu tena mtoto no, tunafata video juu feni imfunze no, imfunze mtoto na un jour akuwe sawa weye.
Funze.
Juu tuko na mamanke ya vitu vya mingi mu pays yetu. Hatutabakilia paka tu asema artiste artiste, donc kila kioko naimba peut-être ni kia kutuma mtu mwingine afae kazi, ni tena kile anataka kuimba kinakuwa tu sake tukikileta ku famille, ku mtandao jamii inakuwa saa karibu iko napatisha pays yetu aibu. Saba mwa utakuta bashaka wa publier wala ya vile ubia ye peke lumana jipublier ndio kuko watu wena marungu atuyo wake sasa kani condition kama ni no Satan tena naye macondition zake zimwa utakuta hazi kupatia condition ya kuvula manguo kubatu hapana. Kuko watu biko na ile maréalité biko na kufa nayo. Mais avec le temps ya hii media sasa nitakuwa nishatengeneza na kichi, affiche itakuwa na micro mbili ya mnene itapermettre mutu anakia anasema réalité yake bila kuogopa. Unaona, haiko paka tu ile, kuko ingine ya président. Hii ni message kwa président, ni président donc tuseme haina paka président wa république juu batu wenyewe wazia paka président ni paka chef. Hapana, hatuwezi mwongelea chef à n'importe cas, hautaongelea ile juu kama unakuwa mwile ka tena, maana unakuwa na yua maisha yako kwa mfupi na uko d'accord kila kile kitaukuta juu ule ni mtu mkubwa, mtu mwenyewe anasimamia pays mzima, haina wewe ucheza naye n'importe comment.
Seleta.
Président tunaweza kuongelea ba président ba chorale na makorali ko ba président ba jeune, unaona pia le réalité yenye iko mubatu ba mingi benye ule mtu anashindwaka kumwambia yeye peke face à face, sote anashaka pima kuambia batu bamonaka sasa kisekaseka, ni kama naisema hivi batu ya leta biko batafata ile fasi. Kwa mwingine ni président mwenye anapanaka makuta mesa anapanaka makuta kuko yake nya anakalaka na kata amo, unakuta mtu anampatia tu makuta ya kusema hii makuta ni ya wewe kupatia batu au total, kila ule aene sawa sawa, mais unakuta mtu banamupa ile makuta ya anakata no jua anayua nini, hata huyo aseme, hata huyo aseme abi hata nipeleka fashi mekana kia ifashi yenye tutatengeneza hii media, anakuya anapandisha ile réalité, batu banaiona no na banasema bakuwa bakumupita ule mwenyewe yeye anajonaka saa yenjo yanke, banafuatilia ile mambo na wanamweka yeye ndani.
Groupe yako. Atanifanya nini?
Sheria ya mtu inawakiaka paka sheria yake. Na unakuta wengine maisha jiwekeaka tu ile fasi juu yeko président, wewe mwenyewe uko natumia au na kia kusema kuko message yenye mtu atapatia belle famille, unajua message ya belle famille ni message limwa zenye watu wanashindwaka kuifuatilia, mais iko très important. Ulioa mtu, mtoto wa mtu, ubio ulienda kuolewa na mtoto wa mtu, kuko vitu vyenye uko napitia. Mais kama unavipelekaka kule kwa familia yako yenyewe uliolewa wala ulioa, ababifuatiliaki, unaona? Mais unakuya kuleta pa tunapandisha leta yetu ikitapata pale, wanafanya wanafuatilia ile mambo, unaona, banafuatilia ile mambo na ipui mwenyewe na sheria yake anawekeana kwa nayo. Hapa tena kuko nini, kuko message ya voisin, nakuta voisin na voisin, ba voisin na voisin wala ya vile habapatanaki. Kuko réalité yenye inabidi huyu amwambie huyu mwingine, anashindwaka no mekaa kipia ifasi atafanya atapandisha no. Kuko ingine nini message yenye sikusababu ni message ya entreprise, unaona, hata kama haina message ya entreprise ni message ilikuwa itaintéresser patron wako. Kuko mwali kuangaje wewe uko mtu wa kuchunga porte, anakufanyaka bitu vimoya yenyewe iko mpe wala hauna na gisi utabisema, ukibisema wanakutosha kazi.
Hakuna. Mais kama ni sheria yako utakiwa unailombia hata kurezo na leta itakufuatilia inakusaidia. Unaona? Huko message nyingine ya mwisho naweza sema ni message ya nini? Ya kupartager kubatu message yako ile ya kazi yenyewe unafanya. Unaona? Batu ba mingi biko na makazi baba. Unaona? Na tuko na watu wenyewe walisoma mais hana na kazi. Na epe luwa kuko mtu mwingine ko quelque part iko na besoin na mtu mwalifanyia ile kazi. Unaona? Eh bwana, unakuya hapa kumedia kwenye tuko tunafanya hivi vitu, unafanya una annonce kazi yako. Wewe unaiwaka kazi me hauna na mtu mmoja ataweza kumtumikia. Unaona? Ukienda kila media yenye itakulomba ujipandishe hapo, ujipublie, uoneshe kile kiona faka, anza kulomba mamani ya $500. So bakufanyie ni promotion. No. Baku promote. Inabidi ulipe. Mikono kia kui media yenye mtoto wa Manyema anakufungulia yeko ya Kiswahili. Kama unapenda useme français utasema, kama unapenda kusema anglais unasema. Le nécessaire message ifanye ifikie kwa watu.
Okay, but
Tuko mpei yenye kila langue iko autorisée, kama unaijua hautasema Kishinwa tu bakufunge, hautaisikia. Hautasema Kikasai tu bakufunge, hautasema Kirega tu bakufunge. Donc c'est comme si tuko mpei yenye ina autorisé kila langue kama unaijua. Maintenant na hii media yetu itakuwa nini? Itakuwa autorisé mulange yote. Malgré uko wanaweza kukritikia kusema ah, mbona pale paka ma mission ya Kiswahili. Ni ya Kiswahili ndio, mais le nécessaire ni kile kenye kinaongelewa, haiko asema langue ndio esthétique ya message. Unajua vile message inaweza kuwa ya mubaya, meko lisema pia mulange tu ya mzuri, haina na maana. Tuko unaweza kuwa na message ya mzuri unaisema mulange ya mubaya, mais vile inafikia batu ina donner quelque chose. Ndio maana kitu yenyewe nilikuwa na besoin nikuite na expliquer sana parce que na wenyewe wanaweza fuata hii video nabo ba comprendre que vitu biko na nitabawekea numero wenye batakuwa intéressé bakuwa na kuya ba kwanza kwanza batakuya. Na wale wangu wa kwanza ya des chances unakuta papo yeye ya bwana yua oh. Maide zinashanjaka. Unakuta mwingine anaweza kunilomba hii service ya kusema huwa ni wewe kwanza uifame ulipishake batu. Makuta iko na pepo yake na wewe ulikuwa ya kuya kupita vya bure na mwingine ananiuza. Ewa nisipende tena vile wanapitishaka watu vya bure na kuuza ile nini konteni yako na kulipa makuta na mtu wote mwataanza kukia pale kwa kulipa. Kama huko kukiaka mbio wa kwanza kwanza mwika ya hivi unakuwa unalipishiwa, unajikuta mbona ilikuwa tu vya bure wanaanza tena kunipisha je? Deja pale anisha kwa mnivo nyingine yenye hautakuwa tena wa kunisogelea. Juu please tu kwa naongeza faida mubatu. Please unakuta valeur yako inaenda inaongezeka.
Okay.
Hata nivo tena kusema wewe na mimi tunakuwa pamoja hivi inakuwa ni mwa mimi njoo lumwa mimi njoo nikuite. Hautakia tu bukuya kuya. Juu itakuwa lumwa leta leta na nita.
Huo kipe.
Ewa ni kuya ifasi utakia kufanyia nini? Huko message yenye huyu mtu anasema kile kitakuwa kikweme aipandishe ile message yake. Unaona? Acha anaacha anatupa message anama pei anaenda. Jua kusema nini? Ile yenye batu biko banafanya haina mzuri. Na kama tena ikikuwa message ya mubaya naona sasa message itachafula nchi, sitaipandisha. Sitaipandisha paske siwezi kia kuhatarisha maisha yangu juu ya we. We, paske huko bengine ba chroniqueur biko wanakufa vipi? Yale chroniqueur wenye mubutamu ya kusema aishajulikana atapandisha tu n'importe quel message. Pap bana kuwa. Takuwa. Non, mais mie siwezi kuwa vile, nitakuwa na vérifier message, naangalia hii ni message très important itasaidia na surtout mbele ni ya makazi. Unaona? Batu biko ba chômeur sana. Unaona? Lubumbashi tunakuya mais ukirema ukifuatilia bien ba chômeur biko ba mingi. Na ina ba chômeur kupenda abo ni kukosa kujulikana kile kenye yeye anafahamu. Unaona? Parce que biko ngufu huko humu. Mwa nyumba yenyewe unaona.
Huko humu unayua kazi mwana kuyua tu ni mwa ile nyumba na wamule, na ukikuta we ao wanayua sio natumikaka mea bakupende abata kupromote papa, utaona huyu anayua sio natumikaka kula na pia muuliza au yupo mtu fulani mwenyewe anafanya kazi fulani na hata mwima kupatia ile pasi. Unaona, hata kuima kama anakuchukiaka me kama unakuta sema ushajiachia message yako ku réseau, c'est simple na epo nitakuwa na SMP kusaidia watu, anaacha kazi yake ile anafaka na anaacha numéro yake lumwe à partir ya mie batamtafuta. Unaona, paske upendo isha haina tena ile ulikuwa naiwaka kazi, batakubebea ile sifa yako, batakupelekea kwa watu, asema mtu fulani anaiwaka kazi, mtu fulani anaiwaka kazi. Ile mambo ishakaisha. Leo inakuwa tu ni kucheki ku réseau, huyu mtu anapatikana peikani, ah, mbona huyu mtu yuko na talent sana, mbona kutafuta mwile hali na haina asema ni donc hiki kiawe kutafuta hii contenu awe kutafuta we moya haikwake suivi sana, unaona vile mais hii yenyewe itakuwa ya mabatu kama itakuwa suivi c'est parce que watu watakuwa waisha kuyua sana pia juu utakuta bani ba artiste bali ba artiste ndio wanajulikanaka mbio mbio vile par rapport na vitu vile viko wanaimba viko nenda na mjulikanisha kile iko, unaona. Sasa kama unakuya uko na kitu yenyewe unayuaka unafaaka tu Kongo haina kusema sema batu abayue kitu, batu beko na yua na batu biko ba intelligent mkongo humu, mais kinye kinateswa batu ni kosa kujulikana, unaona. Na mtu anajulikana mais anaweza aende apandishe mfua yake ku media ya mnene, bana muima bana mloma $2000, $500 juu tu ya kufanya ni kumpromote.
Mamasha.
Njo upendo yenyewe hatuna nayo. Mimi kui yangu ifasi yenyewe mimi nayua peut-être kuwe mtu wa mwenyewe atakuwa ananipropose kitu mwenyewe itakuwa ya kunishtula na hata pia vile tena nitajikutana sitaweza. Sitaweza juu ni kitu yenye Mungu alinionyesha kusema fanya hiki kitu akina mu Lubumbashi batu ba mingi biko na souffrir na ma réalité kumaro, unaona, batu ba mingi biko bana souffrir na nini na makazi banayua mais kinye kinamteswa abajue nyumba hata mbili abamuyue, Unakuta mtu aishe kalaka tu mule siku kani yenye unapita hapa utaiwaka se ule mtu wa mule anakalaka ingénieur Hakuna.
Hakuna.
Ni kama aliacha message yake kunini ku réseau na aliacha numéro, c'est très important, utamfuata unafanya unamsaidia, baba ukia unitumikie huko maisha yenyewe tu kwa ye mwana yua kazi ni uko na makuta, uko na makuta yako meauyue kile unaweza kufaa na makuta inaitaka paka mtumikai mwingine. Njo kitu yenyewe nilipenda tuongee na nikasema nikuite nikuoneshe hii idée yenye niko nayo, paske usikie nikuta niko patch ku réseau na basi mwenzangu, unaona fa vitu hivi naturukia roho moya, unaona, njo nikakatala, mimi nasema siwezi jifanyia kitu na mwenye tunapanaka na shauri haiko, sijue d'après weye hii kitu na comprendre je kwako?
D'après mie tunaweza sema cadre ndio unaweza kuwa na compte kama unasikia watu wanakuwa na compte, unaweza sema hata kwanza tuseme hata kote TikTok, unaweza kuwa na compte TikTok pour que ueneze kwanza hata nka wala deka unapashika paka compte yako waibooste, unasikia. Ini unaweza uliza tena, sijui kama ushakuwa na mtu mwenyewe anamwambia kia paske nakumbuka ni aliko mjini nilikuwa ntiaka ni kulikuwa master kulikuwa benye nikamata nao ningia ma group kulikuwa marke mali kwa basumia ama numéro, akisukumia numéro kunaingia code na mrudishie ile, ndio nishapoteza numéro yake, ningemtumia numéro mwile numéro mnaingia code sasa vile yote bila kusumia pa déjà mimi naona abonné anapanda, abonné anapanda mpaka vile nitoka mjini na 43 abonné mpaka vile tu kusimama numéro. Sijui kama ulishakuwa na mtu mwenye ataweza kupandisha ba abonné parce que pour que visibilité ya ibi nito ibi valeur ya ibi bitu ni visibilité. Ibi nito ibi napenda kufanyika inalomba ni visibilité. Unaweza fanya hapo iko sasa vile We artiste, hata unaimba vya bien, kama unaimbia mlanda hatashikilika.
Donc sa utashikirika par rapport na nini? Na kile uko nafanya. Unajua.
Okay, unaona pour le moment unaweza jua muziki ya Diamond haina nini? Haina haifunze wala haifai kitu, mimi alishaka sikilika depuis zamani.
Ndio.
Ah, haina sema kufaa kizuri ndio utasikilika. Mais ukuwe na mtu mwenyewe anaweza kupandisha usikilike. Unasikia?
Bon, kuko mi najua que par rapport na kitu nitafaa ikifikia hata batatu baine na bale baine nabo banakuwa biko na experience kuhusu vyenye tuko tunafaa batanitafuta.
So kama kwanza ya experience ya
Meni pour le moment ningana na niko na 12 personnes, haina paka, donc ni 12 personnes yenye naipata par rapport na vile nipandisha pandisha.
Okay, haina shida.
Sikuwa nabo.
Ile nitaomu comme si ma relation inaweza kuwa ya Dar es Salaam wala je babone bengepanda kwanza. Unasikia? Parce que mimi niko na 70 abonnés kunini YouTube.
YouTube.
Ku YouTube. Mais si aiona bien, mimi sijui vinapandaka je, parce que niliona hata ku FB ku make ya kubooster compte wanalomba ma $40, si ya kwa tu clair ma
Eske tu boosting tu inakalaka tu ya kweli?
Si ndio sijuake sasa.
Juu ya maana ni kujitafutia. Unaona ma boosting yengine ni kazi yenyewe itafikiaka enta wenye unaona travailler, unaona, parce que ile yenyewe utatengeneza ni mafeki, ni barobo. Unaona bale bakubooster ni bimarobo vyenyewe inakuwa unapata kirobo kimoya, unaandika message ya bongo, unapandisha vile, unafuata ingine robo unakuwa sasa wewe wenyewe unajitumikia, watu waone nasema unapata haina na maana sana.
Babooster ni
Hii yenyewe wewe peke utafanya utajitumikia biko ngufu mtu mwenyewe na boosting et puis nini ukute message ya mubaya, mtu wote ule mwenyewe aukutage message ya mubaya na pivi makonteni yake havina tu kwanza vya kutengeneza tu familia hivi.
Sijui sasa hii
Ni mtu mwenyewe unatia niko nafanya yeye peke ile nini ile ma commentaire iko na créer commentaire, unakuta mtu anajicreer ile commentaire ya kusema unafaa bien, yaani utaenda mbali, mais mu réalité bien bien compte yenyewe wewe peke ulifanya effort, unapashwa ukute amo matusi. Unaona kuko bado wewe wakwambia sasa, ah, ukalime bwana.
Elimu ya eti hawezi.
Kuko watu wale wewe watakwambia sema wewe ni hauna na kazi, kalale usingizi. Ndio na comprendre sema hapa ni batu bakweli benye biko bana répondre. Boosting ya ni barobo, ni mafeki, haina hata na maana.
Okay, parce que ile na ndugu yangu unaona ile visibilité, hein? Ile visibilité sijui tunaweza ipata je? Ni idea ya bien chroniqueur, mais visibilité ya ile bien sûr, hein? Bien sûr unajua kama ukisha kupata waabone, ana juste unainvite mtu kumedia anafikia anashikia, wewe ndio utaposti, wewe ndio utaposti mkono.
Oya babu. Naona sawa, ipo nianze kwa na wewe. Jua kubafere batu wengine comprendre. Tuanze na wewe, niko nakutengenezea video moja hapa hapa.